Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize, I love this one. Birthday. It's actually very nice. This is universal song. So kila mtu anaweza kaimba.
Mwana HAS_BILLION, watu wengi waliamini ya kwamba Harmonize huenda angekuwa ni adui namba moja kabisa wa ALIKIBA, nje ya wale ambao walikuwa wanasema kwamba Harmonize anaweza kawa labda tu ana ugomvi na wasanii ambao ni wa kutoka recording label ambaye alitoka, lakini pia baadhi ya watu wakasema kwamba sasa hivi Harmonize amejiingiza kwenye beef ya kuweza kugombana na WCB kuanzia bosi wake na wasanii wengine, lakini pia amejikuta anagombana na moja kati ya waimbaji wa mziki ambao ni watulivu kwa nchini Tanzania, na hapa of course ninamzungumzia ALIKIBA. Lakini pia Miss Billion, unasikiliza hapo wimbo ambao ALIKIBA alikuwa anasikiliza wa Harmonize, nadhani tayari umeshausikiliza eh?
Of course nimeusikiliza Bili.
Ndiyo.
Yeah.
Na mwana HAS_BILLION pia ningetamani pia kama ambavyo anaweza kawa naona tumeweka picha ya ALIKIBA lakini pia za Harmonize. Mwishoni tutaachia video ya kile ambacho alikuwa anakisikiliza ALIKIBA.
Oh yeah.
Nje ya kusemekana kwamba lazima atakuwa na chuki na Harmonize kwa sababu Harmonize alichukua wasanii kutokea Kings Music.
Amechukua King na Kili.
Umeelewa?
King na Kili, umenielewa?
Kutoka Kings Music.
Yes.
Yeah, so akawa amezungumza mengi, watu wamezungumza mengi, watu wakamwambia Harmonize anataka kujitanua, aanze kushindana na kina ALIKIBA, lakini naona leo kwa mara ya kwanza ALIKIBA ana show love. Kwa mara ya kwanza yuko live mtandaoni. Huenda labda anasikilizaga nyimbo na watu pia huwa wanaenjoy kusikiliza na yeye, lakini kwa mara ya kwanza wana HAS_BILLION wanaona na uwezo wa kushuhudia ni leo.
Yeah. Lakini pia ALIKIBA anakuambia Bili anacheza wimbo wa Harmonize huku anasubiri chakula kiive.
Ndio. Ya, ndio hivyo sema.
Yes.
Na amesema kwa sababu nadhani ya selection ya wimbo.
Ehe. Lakini pia anakuambia hapa huu wimbo ni universal song.
Ni universal song.
Yes. Happy birthday.
Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo hana kinyongo na Harmonize.
Kabisa.
Na unajua kwanza watu tunaamini ya kwamba Harmonize alitoa Happy Birthday kama sehemu ya yeye kuangalia maono ya watu kwa wanautumia pale wanapokuwa kwenye matukio.
Hmm. Yeah, huh?
Umeelewa?
Mm.
Lakini pia ALIKIBA kutuambia kwamba hii ni universal ni kwa sababu anaamini dunia nzima mtu anapokuwa na wakati wa kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa ni rahisi kuenjoy na nyimbo kama hizo.
Ata
Umeelewa? Kwa hiyo inafikia tu ALIKIBA ana appreciate na kusema kwamba this song is universal.
mm.
What kind of love is that?
Yeah, na ukumbuke hapo amecheza mpaka ndevu zinawasha.
Ndevu za ALIKIBA.
Naona kabisa anakuna kidevu chake. Anakuna kidevu chake.
Ehe. Watu mnaangalia mengi. Hiyo ni noma sana.
Hapana.
Kwa hiyo unaweza kaona ni the good news kwangu.
Jamani. Yeah.
The good news.
Anakwambia Harmonize, I love this song. This is a universal song.
Na amemtaja pia.
Happy birthday, yeah.
Amemtaja Harmonize, I love this song.
Yeah. Yes.
Bwana, ni jambo kubwa sana.
Mm.
Kiukweli kabisa nadhani hakuna haja ya kupigana vijembe tena.
Hakuna.
Hakuna haja ya wanamuziki kuonekana kwamba wana beef kwa watu wengine.
Yeah.
Lakini pia hivi ni kweli kulishakuwa na beef kati yao au pia ni mambo ya mitandaoni?
I guess biashara ndo inafanya waonekane wana bifu, lakini tukisema ya kwamba wana bifu, hatuna proof ya kwamba wako na bifu.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa vizuri sana.
Sijajua. Ehe. Lakini
Yaani manake kwa ambacho mimi naweza nikakidadavua kwa kauli yako bila hata kuniambia, ni kwamba watu wengi wanaposikiliza masuala ya miziki, kwa sababu ile miziki ni lazima kila mmoja afanye kwa upande wake, kwa ukubwa wake, atengeneze jina, lakini pia atengeneze kipato kikubwa. That's why pia tunasema kwamba ni masuala ya kibiashara ambayo yanasababisha watu wawe na beef. Nakumbuka Harmonize pia alishawahi kuimba wimbo na akawa ametumia kijana mmoja ambaye ilikuwa inasemekana kwamba anafanana na Diamond Platnumz, na tulishawahi pia kufanya exclusive interview na yeye. Unakumbuka eh? Unakumbuka?
Yeah.
Yes. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize baadaye alikuja akavizungumza, alisema tafadhali asichukuliwe vibaya kwa sababu ni kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya kibiashara. Na kwa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa pia ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa exclusive ambazo tulishawahi kuzifanya, najua atakuwa alishawahi kupata hiyo.
Okay. Mhm.
Harmonize alisema
Ah.
Ujue Bili, kwa nini nacheka? Nadhani watu, yes, lakini pia watu wanaweza wakawa wanashangaa hapa kwa nini mimi nacheka.
Nitaka kwanza wafahamu hilo jambo ya kwamba nitakuja kwako. Mwanazbio, nilikuwa namaanisha kwamba Harmonize alishawahi kuweka clear kwamba mziki ni biashara. Sometimes wanatumia kitu ambacho kinawapa fans, wafuasi, ili waweze kutengeneza biashara. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia kwa upande wa kile ambacho kinaendelea ambacho Miss Billion amekiongea ya kwamba sometimes biashara zinawafanya waonekane kama vile wanachukiana. Lakini pia Miss Billion nadhani kuna kitu ambacho anahitaji kushare na nyie, na
Yeah, tuendelee, lakini tuendelee, tuendelee, tuendelee.
ni kutokana na video ambayo tunaitazama sasa hivi ambayo inamuonesha ALIKIBA akiwa anacheza Happy Birthday ya Harmonize. Nadhani ni moja kati ya nyimbo za zamani za muda mrefu kidogo, lakini bado zina make hits, zinatengeneza historia kwenye maisha ya ALIKIBA mpaka leo anaicheza.
Yeah.
Yeah. Ni kitu gani ambacho unataka kushare na sisi?
Oh no, ni kuna maoni tu hapa mawili ambayo nilikuwa nimeyapenda.
Ndio. Ndio.
Mmoja ni funny, lakini nyingine ni positive one.
Ni Yeah, okay.
Kwa maana gani? Official Mother anakwambia sio ajabu, binadamu wote ni ndugu kutoka kwa kizazi cha Nabii Adamu hadi kufika kwa baba yetu wa imani Ibrahimu.
Ndio. Okay. Yeah.
Tupendane, tusameheane.
Yeah.
Kiba anajua kujitakasa, Mungu amzidishie imani.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni comment positive ambayo mimi nimependa.
Yes.
Kwanza kitu kimoja, ni nani ambaye ameiandika hiyo?
Anaitwa Official Mother.
Mother, mama.
Yeah. Yes.
Nadhani tunatambua pia nafasi zao kwenye maisha yetu, eh? Yeah, I know the way you care kwa sababu pia you have that thing. So kama mwanamke ni lazima uweze kuwa na hicho. Kwa hiyo nadhani ameguswa na mambo mengi, si ndio?
Thank you. Lakini pia comment funny, IMD22 anakwambia jamani, tukiwa kama Team Kiba tunaomba bosi apokonywe simu, tunaumbuka leo jamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni funny, funny comment. Yaani ni comment ambayo inafurahisha.
Yeah, amefurahia kwanza.
Yes.
Yeye mwenyewe amefurahi, najua mpaka amefanya hivyo amefurahi, lakini pia nilichokiona ni kwamba ni shabiki mzuri wa ALIKIBA, kwa sababu pia ukiangalia comment alivyoitoa ni kwamba anatamani, amefurahia, lakini boss anaweza akapitiliza.
Yeah.
Unajua ni moja kati ya good moments pia ambayo nimeipenda. Nadhani pia Mwana HAS_BILLION, hebu niambie kwanza, Harmonize kuweza kusikika kwenye akaunti ya Instagram ya ALIKIBA kwa upande wako umelichukuliaje, lakini pia unajipa asilimia ngapi?
Yes, lakini Bili pia kuna mtu hapa anaitwa Amy Niki anakwambia wajumbe, naomba siku ya leo iwekwe kwenye kumbukumbu zetu haraka iwezekanavyo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ni siku ya leo iwekwe kwenye kumbukumbu zetu haraka iwezekanavyo.
Mimi naweza kusema yes, kwa maana ya kwamba siku ALIKIBA alizocheza hizi nyimbo, naweza nikasema namuunga mkono kwa sababu jue sidhani kama kitakuja sisemi kwamba hakitokuja kujitokeza, lakini pia sidhani kama kitakuja kujirudia, na kama kitajirudia basi tunatakiwa tusubiri sana, tusubiri kidogo yani.
Ndio. Ndio. Yeah, okay. Inaweza ika take time.
Yes, inaweza ikachukua muda.
Na nadhani ALIKIBA alikuwa very emotional na kitu ambacho hatukifahamu. Unajua mara nyingi mtu anapoamua kufanya jambo huwa kuna kitu ambacho kinamsukuma na kumsababisha afanye.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ALIKIBA kwanza sasa hivi ni kipindi ambacho anaandaa albamu yake, unaelewa? Lakini pia pili yuko ughaibuni vile vile.
Lakini aha.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba maybe ALIKIBA huenda amefanikisha mambo mengi na anaamini aliyemsababisha fanikishe ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hanaga ubaguzi. Kwa hiyo kwenye furaha ile akajikuta pia ana play nyimbo ya Harmonize.
Yes, mimi naomba kwa sasa hivi tuishie hapa, lakini kuna kitu ambacho nahitaji niongee na wewe Bili kwa ajili ya wana HAS_BILLION.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha kufanya tu wao wabonyeze hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia wabonyeze ile alama ya kengele ambayo inajitokeza kwa ajili tu ya habari zaidi.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Jamila_Sultana amekwambia ALIKIBA anataka kustaafu.
Ndio. Muziki, eh?
Ehe. Sasa
Haina tofauti na ile comment ambayo ilikuwa imepita pia.
kuna kitu hapa nataka tuje tuongee kwa ajili ya watu wetu.
Ndio.
Hebu tuishie hapa kwa sasa hivi au kuna kingine?
Bwana HAS_BILLION, mimi natamani kumwambia jambo moja kati tunahitimisha, ni kwamba Harmonize aliwahi pia kuplay nyimbo za ALIKIBA kama mnakumbuka, aliwahi kutengeneza kama session ama event pale Konde Gang, akawa amecheza nyimbo za wasanii karibia wote, na miongoni mwa watu ambao aliwahi kucheza nyimbo zao basi alikuwa ni ALIKIBA. Lakini leo tumeipata nafasi ya kuweza kuona pia ALIKIBA akiwa amecheza wimbo wa Harmonize.
Kwangu imekuwa very positive. Sijajua kwa upande wako, unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment. Na kazi yangu mimi ni kuwa na kuweka karibia na kila update kama tulivyokuambia. Make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. I'm out.
So Harmonize, I love this one. Birthday. It's actually very nice. This is universal song. So kila mtu anaweza kaimba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.